Mnatengeneza propaganda, Yanga ni kubwa. Mnatangaza propaganda, Simba kafungwa na Yanga mara 6. Si hatukatai, tufungeni hata mara 10.
Kiongozi, nakuaje?
Fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bana, umemsikia kiongozi aliyotoka hapa alivyozungumzia, na alizungumzia masuala ya mipango ambayo nyinyi mnakubali kwamba Yanga wamewashinda katika dimba au katika michezo ya kimpira. Unazungumziaje katika upande huo?
Unajua mpira ni wa Afrika unachezwa sehemu kuu tatu. Unachezwa kwenye pitch, unachezwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Nikisema nje ya uwanja ndio hiyo mipango ambayo kiongozi wangu alotoka ametoka kuielezea. Ukiangalia nimefungwa mara 6 na Yanga, lakini nimefungwaje mara 6 na Yanga? Yaani hajawahi kunifunga mara 6 kwa uwezo wa dakika 90 uwanjani. Amenifunga mara 6 kwa mipango na miundombinu ambao waliitengeneza nje ya uwanja. Ndio maana ananifunga mara 6. Mfano mfupi ni mechi hii ni angao ni ya jamii. Mchezaji yuko offside, kashakuwa offside lakini bado akaja kucheza faulo, lakini Razmeni anaashiria ni goli, Pacome anafunga. Sisi tumeelewa. Kwa sio mpira wa kusema kwamba tumekwenda ndani ya dakika 90 wanaume 22 wametoa jasho na damu pale kwenye pichi akanifunga kimbinu. Hapana, nimefungwa mara 6 mbinu za nje ya uwanja, sio ni kwenye pichi. Ukiangalia mechi ni angao ni ya jamii mpaka dakika 45 za kwanza zinamalizika, on target Yanga golini ni kwangu hana. On target golini kwangu hana. Dakika 90 zinamalizika, mimi nimemzidi mpaka kona. Sijui umeelewa. Kwa hiyo angalia ni jinsi gani mipango inavyokuwa ni mingi. Na kibaya zaidi ambacho ni kinachoniuma, mpira wetu umeingia kwenye siasa kubwa mno. Yaani imefikia paka waandishi wa habari, wachambuzi hawausaidii tena mpira wa Tanzania ili upige hatua, ila wameingiza, yani wameweka uchawa kwenye baadhi ya timu ili madi ionekane timu ni moja ni bora, moja sio bora. Mimi niwaambieni tu, kawafikishie ujumbe waandishi wa habari wote ambao wao kazi yao ni kupokea bahasha na posho kwa ajili ya kuichafua Simba. Simba kufika nafasi ya 5 hakufika kwa bahati mbaya. Ni jasho na damu alizozitoa ndani ya dakika 90 kwenye pichi huko kimataifa. Ndio maana amefika nafasi ya 5. Hakufika kwa miundombinu ya kutengenezwa nje ya uwanja katika ligi ya Tanzania. Na ndio maana nyuma mwiko wanapokwenda kwenye swala la klabu bingwa wanafeli kwa sababu kule hakuna makando kando. Kule ni wanahitaji mtu ambaye anatoa jasho na damu, anapata pointi 3 kwa kuzitumikia kweli kweli. Sijui umeelewa? Mimi nimekuja hapa nimemfunga Al Ahly, bingwa namba moja, nani klabu namba 1 barani Afrika katika ardhi yangu ya nyumbani, sio kwa makando kando. Luis Jose Miquissone anadeshi kulia, anapinduka kushoto, anapiga. Sawa? Mohamed El Shenawy ananyosha mkono kamba, yale sio makando kando. Al Ahly anarudi tena kujiuliza kwa mara ya pili, anachezea tena. Sijui umeelewa? Anarudi kwa mara ya tatu kwenye Africa Football League, ndo ananibahatisha na kwenda kwenye kucheza kwao, anaomba mpira uishe. Kwa nimefika nafasi ya 5 kwa kupambana kwa jasho na damu kwenye pichi, kwa viongozi kuwa madhubuti, kwa kushikamana na kuweka ile zana ya Simba nguvu moja, ndio maana tumefika nafasi ya 5. Kwa niwaambie ndugu zangu ni waandishi wa habari, hebu punguzeni bahasha, punguzeni kulipwa posho, alafu simamieni maadili ya taaluma zenu ili kusaidia mpira wa Tanzania ufike mbali. Makando kando hayo ndio maana yanatupelekea mpaka timu ya taifa tunashindwa kufanya vizuri. Tumecheza chani katika ardhi ya nyumbani, wapi ni tumefika? Wakati ilikuwa natakiwa lile kombe libaki katika ardhi ya nyumbani, lakini anakuja mgeni kulichukua katika ardhi ya nyumbani, anaondoka nalo nje. Tofasiri ni nini? Makando kando ambayo yanatengenezwa katika mpira wetu wa Tanzania ndio haya ambayo sasa hivi tunayapata. Sijui umeelewa? Ni kwenda ni qualify ni kombe la dunia. Nini ni tulichoambulia? Sawa. Mechi mbili anatakiwa ni tupate ubingwa, ni tupate ni pointi 3. Tutafuta hata ile best loser tumekosa. Tunatoka sare na timu ambayo toka imeanza kucheza pointi yake ya kwanza anaichukua ni kwa Taifa Stars. Tunakuja nyumbani katika ardhi ya nyumbani mtu anaondoka na pointi 3. Tofasiri yake ni nini? Ina maana makando kando yaliyopo ni kwenye ligi yetu ya Tanzania ndo haya madudu ambayo tunayapata katika timu ya taifa. Leo hii timu ya taifa imekuwa haina tena mashabiki.
Yaani tunakuwaje kwamba ni ligi ya 5 kwa ubora barani Afrika, alafu timu yetu ya taifa haifanyi ubora huo ambao ni vilabu ni ligi yetu inasifiwa? Kwa sababu waandishi wa habari na wachambuzi wamekuwa ni wengi, wanapokea bahasha, wanalipwa posho, wanapewa nauli kwa niaba ya kuikandia Simba, kuichafua Simba, ili mradi tu kuaminisha kwamba Yanga ni bora. Sawa? Ubora ni wa mtu, hauji ni kwa maneno. Hata huyo mtoto darasani unapoambiwa yule mtoto ni namba 1, namba zake zimemruhusu kuwa pale namba 1. Kwa Yanga kuwa ni wa 12, ina maana namba zake zimemruhusu kuwa pale. Simba kuwa nafasi ya 5 ni namba zake ndo zimemruhusu kuwa pale. Waandishi wa habari, na mkiacha uchawa, mkasimamia kwenye uweledi, nyeusi mkaweka nyeusi, nyeupe mkaweka nyeupe, ninaamini tutakuwa na timu ya taifa nzuri na bora, na ligi yetu itakuwa ni ligi tishio barani Afrika. Ila punguzeni uchawa na makando kando. Waandishi wa habari mmekuwa mnakesha kwenye mitandao ya kijamii kuichafua Simba. Ni Simba hata ifanye vizuri vipi, inaonekana si lolote si chochote. Sijui umeelewa. Hapa ni kuna usajili, imeonekana ni kwamba Simba imebomoa kikosi, imeondoa ni wachezaji wote. Hebu ni tujiulize, first 11 ambao msimu ulioisha Simba imeondoa wachezaji wangapi? Ni wachezaji wawili tu. Sawa? Fabrice Luamba Ngoma na Mohamed Hussein Tshabalala. Walosalia wote namba walikuwa ni wanazitafuta, lakini Simba imeonekana kwamba imebomoa kikosi, imeanza upya. Yanga imeondoa first 11 wangapi? Ni mmoja tu, Khalid Aucho. Sawa? Labda na nani huyo alouzwa? Chama alikuwa sio first 11. Sawa, Chama ameenda Yanga kama ni kulipa fadhila, lakini hakuwa first 11. Sawa, lakini angalia wachezaji aliosajili Yanga. Lakini wale wachezaji waliosajiliwa Yanga, waandishi wa habari wa vyombo vya habari hawaoni. Yaani hawaoni kama Yanga amesajili wachezaji ni wengi wageni, hawaoni, ila inaonekana Simba. Kwa sababu gani? Timu yoyote ndogo inapocheza na timu kubwa, ili na yenyewe ionekane itajwe, lazima itaje ni timu kubwa. Simba barani Afrika ni namba 5 kwa ubora. Afrika Mashariki ni namba 1. Sijui umeelewa? Sio Uganda, sio Burundi, sio Kenya, sio Rwanda. Simba ni namba 1 kwa ubora Afrika Mashariki. Lakini leo hii waandishi wa habari mnashindwa hata kuipushi Simba kwa mazuri ambayo inayafanya, ila mnatumia nguvu kubwa kuichafua Simba, kuizorotesha Simba, kuaminishwa kwamba kila inachokifanya Simba ni kibaya. Hakuna jambo baya ambalo limekuja kuniuma kama Mbwaduke anaulizwa kuna uchambuzi baada ya Ngao ya Jamii ni kumalizika, anakuambia clear goli. Afu ni mchambuzi mkubwa. Yaani ni mtu ambaye ana application yake YouTube, anachambua mipira. Yaani anakuambia clear goli, halina mashaka yoyote. Wakati kashapigiwa mkufunzi wa waamuzi mstaafu anakuambia clear offside, haikupaswa kuwa goli, lakini yeye anasimama kuongopea umma tena kwenye Azam TV kwenye uchambuzi anasema lile ni clear goli. Unaupeleka wapi mpira wa Tanzania? Wapi tunataka tufike? Hivi ni kweli ligi yetu ni ya 5 ni kwa ubora? Ni katika makando makando haya. Ligi imemalizika, mtu mmoja anadhamini timu 8 ni katika ligi ya Tanzania, wakati FIFA ni jambo ambalo wanalipigia marufuku duniani kote. Sijui umenielewa? Lakini hayo yote waandishi wa habari hawayaoni, ila ni wanaiona Simba. Simba itakachofanya mbovu, Simba itakachofanya kocha anaondoka. Kazi yao ni kutengeneza propaganda, kuanzisha misukosuko na mitihani katika klabu ya Simba. Lengo lao ni kuona kwamba Simba inazoroteka, wakati wanashindwa kusahau kwamba Simba ndo mkombozi wa mpira wa Tanzania. Simba ndo timu ya kwanza imevunja mwiko wa kufungwa na Mwarabu katika ardhi ya nyumbani. Hakuna timu yoyote ambayo ishawahi kufanya hivyo, lakini Simba namba 1 aliibuka kuonesha kwamba kufungwa na Mwarabu sasa basi, kila mmoja aheshimu kiwanja cha mwenzake. Ni Simba Sports Club. Al Ahly kwa ubora wake wote amekuja hapa takriban mara 3, amekutana na Simba kamfunga mara moja, mbili zote kakaa. Huyo ni Simba Sports Club. Simba ndo leo hii kama mpira wa Tanzania unatajwa Afrika Mashariki huko ni Simba Sports Club. Jitihada zake na uongozi bora na imara, uongozi ulioshikamana na wanachama wao, ndio maana ligi ya Tanzania leo hii Afrika duniani kote unafanyaje? Nitambulika. Diadora hakukaa pale kwa bahati mbaya, amekaa kwa sababu anajua nimekaa katika klabu bora, klabu namba 5 bora ni barani Afrika. Ina maana ile ni brand ambayo Simba tayari ameshaenda kuitangaza kimataifa. Man City leo hii inaijua Simba kupitia nani? Diadora, kwa sababu ndo mzabuni wa kutengeneza vifaa vya michezo. Lakini Simba naye yumo katika Betway, amekaa Simba sio kwa bahati mbaya. Sijui umeelewa? Amekaa Simba kuitangaza brand ya Simba. Ile sio faida ya Simba, ni faida kwa Tanzania nzima. Kwa ina maana hata Wawekezaji wengine wataanza kuichungulia ligi ya Tanzania. Betway amekaa pale. Why Betway kakaa pale? Diadora yuko pale. Why Diadora yuko pale? Ligi ya Tanzania ina nini? Ina maana Simba anaenda kufungua milango ya masoko ya vilabu vingine. Lakini hayo yote waandishi wa habari hamuoni. Mnakesha kuichafua Simba. Hebu punguzeni kuichafua Simba, tuusaidie mpira wa Tanzania. Nyeupe tuweke nyeupe, nyeusi tuweke nyeusi. Bodi ya ligi ikikosea isemwe, TFF akikosea wasemwe, viongozi wa vilabu akikosea wasemwe, na wanapofanya vizuri wasifiwe. Sio mnasubiri ni kwamba Simba akifungwa ndo mnakuja kutuhoji. Simba ikifanya vizuri hapa hatuwaoneni. Kama ni tulivyofungwa mmekuja, na tutakaposhinda pia njoeni. Simba ndo timu pekee ambayo ina mashabiki. Ukimfunga leo, umemfunga leo, kesho ukija mahojiano nawe anakubali. Nyuma mwiko kama angefungwa usingempata mtu yote kufanya interview hata mmoja, kwa sababu tunawajua. Lakini sisi tumefungwa ni ngao ya jamii. Leo mpo hapa mnatuhoji na tunaongea kwa sababu Simba ina mashabiki wa mpira. Simba ina viongozi wa football. Simba haina propaganda. Simba haitengenezi kitu kipropaganda. Sisi hatujakataa kufungwa na Yanga, lakini tufungeni kihalali. Yaani hatujakataa kufungwa. Hata mara 10 tufungeni, lakini tufungeni kwa kutushinda uwezo ndani ya pichi. Msitufunge kwa kutushinda uwezo kwa makando kando ya waamuzi. Au ni kwa makando kando mnaotengeneza. Hatuwezi kusaidia mpira ni wa Tanzania. Leo Simba inasemwa duniani kote. Kwa sababu gani? Ubora wake. Ukienda kafu ni katika klabu bingwa, ukisearch rekodi pale kuna Al Ahly kashafungwa na Simba. Sio Simba tu. Ukivuta taswira ya nyuma ashakuja Man City hapa kitambo na hicho, alikufa lungu 2-1. Kuna rekodi ile haifutiki duniani, ipo mpaka dunia inatanduka. Sijui umeelewa. Simba ndo klabu ya kwanza inaletewa jezi na timu kutoka Ulaya, Sunderland. Sijui wanaipa Simba jezi, ndio maana Simba ikawa klabu ya kwanza kuvaa jezi ni katika ni ardhi ya Tanzania. Yote hayo hamiyaoni. Sijui umeelewa. Kama kweli mnakuja kwa nia ya kuwahoji watu kusaidia mpira wa Tanzania, basi wekeni mambo yote ni kuwa wazi. Uongozi wa Simba unapofanya vibaya usemeni, hatujakataa. Kwa sababu kusema kwenu ndio kupelekea mafanikio ya klabu. Inapofanya vizuri pia isifieni kwa yale mazuri anayoyafanya. Fadlu amekuja kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania, msimu wake wa kwanza, na benchi la ufundi jipya na wachezaji wengi wapya, lakini anakwenda kunyang'anywa ubingwa kwa tofauti ya mechi ya mwisho, tena kwa msaada. Bodi ya ligi wamepanga tarehe, nyuma mwiko ile tarehe ni wameikataa, ni wanakwenda Ikulu wanapata msaada, ndo wanachukua ubingwa. Sijui umeelewa. Leo hii mpaka leo hii hakuna kiatu cha mfungaji bora, hakuna tuzo MVP, wala golikipa bora, wala kocha bora. Hakuna mpaka dakika hii, mpaka ligi imeanza. Toka nimepata akili yangu ndo kwa mara ya kwanza inakuja kutokea Tanzania leo. Ligi imetamatika na ligi imeanza. Hakuna tuzo yoyote ambayo ishatokea. Hiyo yote kwa sababu gani? Kwa sababu nyuma mwiko wanalazimisha mchezaji wao awe MVP. Pacome eti kwa kigezo tu amechukua nini? Amechukua ubingwa. Tuvute ma MVP wote ambao huko nyuma ni wamechukua MVP. Vigezo vilikuwa ni nini? Assist nyingi, magoli mengi. Sijui umeelewa. Anaongoza kwa magoli na ana assist nyingi. Vyote Chazi au anavyo. Golikipa bora ni Kamara na clean sheet nyingi, anaongoza. Kocha bora ni Fadlu Davids, profesa wa mpira, sawa. Ananyang'anywa ubingwa na nyuma mwiko. Nyuma mwiko ameweka makocha wangapi ni mpaka anachukua ule ubingwa? Unamnyimaje kocha bora huyu mtu? Lakini kwa sababu tuzo zote zinakwenda Simba, mpaka leo tuzo za mchezaji bora wala golikipa bora kocha bora hakuna. Lakini waandishi wa habari hilo hamuoji. Hamsemi, ila mnakuja kumuoji Simba kwa sababu kafungwa na Yanga mara 6. Why? Tunausaidia mpira. Kama tunataka kuusaidia mpira, basi tugonge kwenye kila engo ambayo inatakiwa igongwe ili kusaidia mpira wa Tanzania. Leo hii tuzo hakuna, ligi imeanza. Mna tuzo tena hapa? Ina maana hapa ni tuzo tena hakuna, kwa sababu tu tuzo zote zinakwenda wapi? Zinakwenda Simba. Na ni kwa nini wanaifunika? Kwa sababu kama tuzo zote zikienda Simba watakuja kuhoji why Yanga awe timu bora alafu anamaliza msimu bila hata tuzo moja. Tuzo atakayoipata Yanga ni ile ya kikosi bora, lakini sio kwa mchezaji mwenye tuzo yake binafsi. Unampa nani pale Yanga? Lakini kama hizi tuzo zote ambazo ni zinaizunguka Simba zingekuwa zinaizunguka Yanga, tuzo zingekuwa zishatolewa sasa hivi. Ila waandishi wa habari hamsemi, hamlioni hilo, mmelificha, ila mnakuja kuhoji Simba amefungwa na Yanga mara 6. Why? Tunausaidia mpira wa Tanzania. Simamieni kwenye uweredi wenu kama kazi yenu inavyosema, mnavyoenda kusoma, na najua mna miiko na taratibu mnaopewa darasani, basi ifateni ile miiko na taratibu ili muweze ni kufanikiwa. Ukiwa mchambuzi, ukiwa mwandishi wa habari, kama bora utakuwa bora tu, usisimame kwenye timu yoyote, simama katikati kuzungumzia ukweli. Ukiwa bora ni bora tu. Yaani kuwa chawa hakusababishi wewe ndio uwe bora. Ila Uandishi wako bora na maneno ambayo yanakuwa ni hekima na busara na nini unachokimaanisha ndio kinachokusababisha wewe uwe bora. Lakini sio kwa makando kando ambao sasa hivi waandishi wa habari mnayatengeneza. Yaani sasa hivi imefikia hatua watu kusikiliza michezo imekuwa ni nuksi. Yaani mtu bora asikilize taarifa ya habari akasikilize taarabu kuliko kusikiliza michezo asubuhi. Kwa sababu hakuna cha maana atakachokipata zaidi ya unafiki. Kuweka nyeusi kuwa nyeupe, nyeupe ni kuwa nyeusi. Basi kwa hata mtu anaamka nyumbani kwake, redio anazima, ni bora akamsaidia mke wake asubuhi ni hata kufagia ua, ili mradi asisikize michezo tu, kwa sababu unafiki umekuwa ni mwingi ni kwenye michezo. Hawataki ni kuweka nyeupe kwa nyeupe, nyeusi kwa nyeupe. Hawataki. Hiyo yote ni kwa sababu gani? Waandishi wa habari na wachambuzi mmeingia kwenye mfumo wa uchawa na kupewa bahasha. Ndio hicho ndo kinachosababisha mpira wetu kufanyaje? Kuharibika. Leo hii mtu akimpenda mchezaji mmoja basi anataka kumkuza, kuaminisha kwamba yule mchezaji ni bora kuliko wachezaji wote. Kazi aliyoifanya Charles Ahoua msimu uliomalizika, kama angekuwa amemaliza mchezaji ni wa nyuma mwiko, saizi sijui angekuwa amepewa majina gani, angekuwa anaimbwa kila kukicha. Lakini Charles Ahoua asikiki. Pimpi ni Musa ni Kamara, ligi ya ndani ni paka ni kimataifa. Kazi kubwa aliyoifanya, kama angekuwa ameifanya Diarra, kote hapa ni maneno angekuwa ni Diarra, lakini hasemu kijana wa watu. Anaipeleka Simba finali, anaipeleka nusu finali, anaipeleka robo ni finali. Save za hatari kafanya, lakini kwa sababu tu anatoka Simba. Leo namsikiliza mchambuzi mmoja anaitwa George Ambangile, anakuambia Simba ni kama timu aliocheza na Yanga nani siku ya Mwananchi ni timu gani ile? Bandari. Anasema Simba ni kama Bandari tu kwa sababu amefungwa na Yanga. Mchambuzi mkubwa George Ambangile kwenye kipaza sauti kikubwa cha Wasafi TV unasema kwamba Simba ni kama Bandari kwa sababu amefungwa na Yanga. Kweli? Uweledi au ni uchawa? Mtu anaonekana mkubwa kutokana na umri wake unaposogea. Alikuwa na miaka 3, miaka 4, miaka 5, si ndio? Na Simba zile ni kufika nafasi ya 5 ni lenki anazopata ni kuzitoka kafu. Mwenye mpira wa Afrika ni kafu, ndio ni mwenye mpira wao, na wao ndio wamethibitisha kwamba Simba nafasi ya 5. Wewe leo kwa sababu una mapenzi ya nyuma mwiko unailazimisha Simba ilingane na wewe wapi na wapi? Kwa niwaambie tu waandishi wa habari, simamieni uweredi wenu. Fanyeni ni kazi yenu ipasavyo. Punguzeni uchawa. Hamuiharibu Tanzania Simba Sports Club, ila mnauharibu mpira wa Tanzania. Leo hii Mzize alitengenezwa kuonekana mchezaji mkubwa sana Tanzania, lakini nini alichokifanya kwenye timu ya taifa? Sawa, nini alichokifanya? Mchezaji mkubwa anapoona timu yake ya taifa inafanya vibaya, anaichukua timu ya taifa na kuiweka mgongoni kuipambania nembo ni ya timu ya taifa. Kuna mwaka mmoja mchezaji wa Brazili yupo nyumbani kwake anaangalia wachezaji na wanaoitwa ni timu ya taifa. Kuitwa timu ya taifa analia. Angalia alivyo na uchungu na timu yake ya taifa. Yaani kuona tu jina lake limetajwa analia. Angalia ni wa Brazil ni wanavyofungwa katika timu zao za taifa, mataifa yalioendelea kimpira. Wachezaji wanalia. Ila sisi tukifungwa kama tulikuwa ni tunacheza bonanza tu. Tunaondoka zetu, kila mmoja ni awai klabuni kwake. Sijui umeelewa? Ule ukubwa ni wa Mzize ambao ulikuwa unaimbwa kote. Uko wapi? Tuoneshe ni kuna timu ya taifa. Umevaa logo ya timu ya taifa, umelibeba taifa lako. Ule ukubwa unaimbwa na waandishi wa habari uoneshe leo. Faisal katengenezwa bonge moja la mchezaji mkubwa wa Tanzania wa magharama ya pesa, lakini ameshindwa kulibeba taifa lake. Mwangalie Zinedine Zidane enzi za uhai wake. Ufaransa imebanwa, lakini anaichukua Ufaransa anaitia mabegani kwake anaondoka nayo. Ule ndio ukubwa wa mchezaji. Tupunguzeni ni kuwakuza watu kwa majina ili mradi ionekane timu fulani ni bora. Simamieni weledi wenu. Ifanyeni ni kazi yenu ipasavyo. Najua mna miiko katika uandishi wa habari. Kuna engo mnatakiwa msimame. Kwa simameni hapo kusaidia mpira wa Tanzania. Hamuisaidii Simba Sports Club, ila mnausaidia mpira wa Tanzania. Leo hii ni kama ile ni kombe la chani ni tungelibeba, ni sifa kubwa ambayo Tanzania ingepewa. Kuanzia wachezaji mpaka timu na ni taifa lote ni kwa ujumla. Lakini leo chani iko wapi? Imeondoka. Kaja mgeni, kaondoka. Mtu alionekana kibonde ni kwenye kundi letu ndo ameenda kucheza fainali. Alafu tukirudi huku mnatengeneza propaganda, Yanga ni kubwa. Mnatangaza propaganda Simba kafungwa na Yanga mara 6. Si hatukatai, tufungeni hata mara 10. Kwa sababu mimi waga nasimama na kauli ya tajiri wangu Mohamed Dewji Mo. Hakuna hata Simba Day moja alosimama akasema nina ndoto ya kuchukua ligi ya Tanzania. Hakuna. Ye kila akishika mic anakuambia siku moja ndoto yangu kuja kuchukua ubingwa wa Afrika. Na huo ndio ukubwa wa klabu. Klabu kubwa yoyote inawaza ubingwa. Nyuma mwiko leo ukimuuliza anakuambia nataka nifike makundi. Simba anawaza ubingwa.
Tungemuona wa ajabu Mohamed Dewji ni kama angesimama akasema natamani kuona mwaka huu ni timu yangu inaingia makundi. Lakini kasema natamani ndoto zangu zikamilike kwa timu ya Simba Sports Club kuchukua ubingwa wa Afrika. Rais mwenda zake Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Sawa, Benja nani? Magufuli kwenye mechi aliyoalikwa na Simba alisema natamani siku moja Simba uje uchukue ubingwa wa Afrika. Hakuitaja nyuma mwiko. Alisema kwa sababu ilikuwa ni mechi ya mwisho, akasema kwa mchezo huu mnaocheza mimi sijaupenda, hamwezi ni kuchukua ubingwa ni kwa staili hii, ila natamani siku moja Simba Sports Club akabebe ubingwa wa Afrika. Sijui umeelewa? Kwa vitu vyovyote kwenye mpira wa Tanzania vinaanzishwa na Simba Sports Club. Africa Football League imefunguliwa wapi? Katika ardhi ya Tanzania. Ile ni heshima kubwa ambayo Simba aloiweka, lakini waandishi wa habari hamjalizungumzia. Mmeona kama mlevi kumsukuma mtaloni tu ana kazi, ukimgusa ameenda kwa sababu kashalewa. Hamkulizungumzia lile. Lakini Africa Super League, refa bora duniani kwa mara ya kwanza anakanyaga katika ardhi ya Tanzania, anakuja ni kuishuhudia Simba Sports Club. Sawa? Arsene Wenger, kocha bora muda wote wa Arsenal, anadondoka katika ardhi ya Tanzania, anasimama Benjamin Mkapa, anaitazama Simba Sports Club. Rais wa FIFA anakuja anasimama Simba nguvu moja. Yote waandishi wa habari hamyaoni, ila mna kazi ya kuididimiza Simba. Hivi Simba ikipotea mpira huu upo tena? Yaani Simba ndio imeshapotea katika ardhi ya Tanzania. Sawa? Kuna mpira tena? Simamieni weledi wenu. Mimi mara nyingi huwa nalia na waandishi wa habari, nalia na wachambuzi, kwa sababu wao ndo wana mamlaka makubwa ya kukaa kwenye vyombo vya habari, kutumia sauti zao kusaidia mpira wa Tanzania ufike mbali, lakini wao ndo wanakuwa namba moja kuua mpira wa Tanzania. Hasi Rafael kaanza vizuri, lakini sasa hivi amekuwa chawa. Sio mchambuzi tena, amekuwa chawa. Yaani nimetoka nikusoma ni posti yake sasa hivi. Chawa. Yaani kazi yake ni kutengeneza miparangano ndani ya Simba Sports Club. Afa anajiita mwandishi ni wa habari mkubwa. Yupo kwenye kituo kikubwa cha habari. Tumia ni kipaza sauti kusaidia mpira wa Tanzania. Usitumie kipaza sauti kuikandamiza Simba Sports Club. Sisi pale Simba Mungu ashaweka nuru. Yaani hata mfanye vipi pale Mungu alishaimulika nuru toka enzi na enzi. Na ndio maana ule uwanja uko pale. Benjamin Mkapa anashuka airport, anamuuliza msaidizi wake, alikuwa nani yule mzee wangu? Ni kipindi kile. Ni anashuka airport, anakuta mashabiki wa Simba ni wamekuja ni kuipokea timu yao. Anauliza, hawa wote wamekuja kunipokea mimi? Anaambiwa hapana, wamekuja kuipokea timu yao, imewatoa Waarabu katika ardhi ya kwao. Anauliza, hivi kuna Watanzania ni wanapenda mpira kiasi? Ninaahidi kujenga uwanja mkubwa ni wa mpira, ndio ule pale Benjamin Mkapa. Na ule ule uwanja ndo Simba kwa mara ya kwanza anafanya matukio ya kikatili. Kapigwa tano, kapigwa tano, anakuja kupindua matokeo pale. Niambieni mechi gani nyuma mwiko alokwenda robo finali, aliyokwenda makundi kwa matokeo ya kikatili? Nitajieni mechi hata moja. Ipo. Baraka Mpenja anasema macho yako yanaona kama mimi. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Goli la kisigino, pasi ni kutoka kwa HD Dilunga. Simba anakwenda makundi. Nasoma la moja, karudia mara tatu, Nkana Red Devils kaja pale. Huo Tabwali anatugonga kichwa. Tunajua mechi imeisha. Al Ahli Tripoli imekuja hapa, Mabululu anatuweka kamba. Vijana wanasema sio kweli. Wanarudi kwenye pichi, Simba anakwenda nusu finali. Niambie ni mechi gani nyuma mwiko alokwenda makundi kwa matokeo ya kikatili, nitajieni. Ametolewa hapa kwa tofauti yani, anatafuta goli moja apate pointi tatu. Mwarabu amepaki basi nyumbani kwake, dakika 90 zimekwisha, Yanga anatolewa. Leo hii mnaikandamiza Simba, mpira utafika huko mnapotaka ufike? Hauwezi kufika. Lakini angalia Simba anapokuwa na jambo lake katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nini anachokifanya? Fainali ya shirikisho. Makamu ni wa rais wa Kafu ndo mmiliki wa Berkane, anahamisha mechi kutoka Benjamin Mkapa anaipeleka Zanzibar. Hiyo yote kuiokopa Simba Sports Club. Hajaokopa kitu chochote, anaiokopa Simba Sports Club. Wachezaji wa Berkane baada ya kuona mechi imehamishiwa na Zanzibar wanafurahi. Kwa sababu Berkane pale Benjamin Mkapa lilishamkuta jitu, kocha akiwepo ni kocha alikuwepo Azam Ibenge, kamfunga Simba goli moja kwake, akasema nakuja kulipa kisasi, anakufa goli moja. Hiyo ndo Simba Sports Club. Kwa Simba inapofika kwenye mechi za kimataifa, ile zana nguvu moja ndo inasimamaga pale. Mashabiki, viongozi, timu wote kwa pamoja, ile Simba nguvu moja inasimamaga pale.
Lupaso waga inatapika. Yote ni Simba Sports Club. Tumefika nafasi ya 5. Ligi yetu ni bora barani Afrika, nafasi ya 5 ni Simba Sports Club. Yanga akachukua ubingwa mara 4 mfululizo, utawala wa Manji alikuwa anaishia wapi? Mechi za awali klabu bingwa. Kweli sio kweli? Anakuja Mo anawekeza kwa mara ya kwanza, anachukua mfululizo mara 4, anakwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa. Kweli sio kweli? Hiyo ni Simba Sports Club. Lakini yote waandishi miaoni mmefunika. Ila mna kazi ya kuikandamiza Simba, kuitengenezea taharuki kati ya wanachama na viongozi wa Simba. Kila media akikuhoji Mangungu, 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 Mangungu. Mangungu anafanya nini? Usaidieni mpira ni wa Tanzania upige hatua. Msidili kumgombanisha Mangungu na wanachama wake. Embo mpumzisheni huyu mzee. Simamieni uweredi. Makosa kama yale marefari wanakuwa wajirekebishi kwa sababu watetezi wapo wengi. Wanafikiri Arajiga atajirekebisha? Eh? Ikiwa Mbwaduke anasimama anasema ni goli clear. Sawa? Anakaa anaangalia interview ya Mbwaduke tena kuna Azam TV ni kuna uchambuzi. Anasema clear goli. Atajirekebisha? Hawezi kujirekebisha kwa sababu anajua kichaka cha kujificha kipo. Watalia mashabiki wa Yanga, lakini kwa asilimia 90 ya waandishi wa habari ni watanitetea. Hawezi ni kujirekebisha. Lakini usaidieni mpira wa Tanzania. Hamuisaidii Simba Sports Club, ila mnaisaidia ligi ya Tanzania. Leo Simba Sports Club ameenda Mamelodi Sundowns, kachukua wachezaji wawili. Ndio klabu ya kwanza Tanzania inakwenda kwenye klabu kubwa barani Afrika na kuchukua mchezaji. Rushan Deroki yule pale, Neo Maema wale pale. Ina maana ni status kubwa ambayo Simba kaitengeneza. Sijui ni jina kubwa Simba ametengeneza. Leo hii Simba, timu yoyote inayokwenda kucheza Simba kimataifa, wanaangalia nani profile ya mchezaji mmoja mmoja. Ni wanakuta pale kuna ni Rushine De Reuck, Mamelodi Sundowns kaenda kucheza kombe la dunia la vilabu. Kuna Neo Maema ameenda kucheza kombe la dunia la vilabu. Kuna Selemani Mwalimu ameenda kucheza kombe la dunia la vilabu. Ina maana wanajua Simba Sports Club ina wachezaji ambao ni maprofessional na wenye uweledi mkubwa, lazima tuwe makini. Sisi hatufanyagi usajili kiujanja ujanja, hatutengenezi propaganda. Sijui umeelewa? Tungekuwa ni watu wa kutengeneza propaganda, ni tungemtengenezea propaganda Faisal. Angegoma kwenda Azam, tungemuingizia mzigo, akaanzisha vurugu mechi, mama akaamua. Simba hajawahi kusaidiwa na jambo lolote. Simba ndio inasimamia sheria 17 za soka. Leo hii waandishi wa habari mmepewa propaganda kwamba nyuma mwiko klabu yake thamani yake bilioni 1, bilioni 100, hapo haina hata kiwanja cha mazoezi. Wanapokawa ni wamekodi. Sijui mnaelewa? Simba ana majengo mawili Msimbazi pale. Ana jengo jipya na ana jengo la ni viwanja vingapi hivyo? Viwili. Sijui mnaelewa? Simba ana uwanja wa mazoezi Bunju. Pale kuna viwanja hivi, nyasi asili na nyasi bandia. Sio viwanja vile. Thamani ya bei ya jengo lililoko Jangwani na thamani ya bei jengo lililoko Msimbazi, kiwanja gani ni kina thamani kubwa hapa? Ni Simba Sports Club. Lakini waandishi wa habari kwa kuwa ni machawa mmeshindwa kulioji. Lakini kama hili wangelizungumzia Simba kwamba thamani yao ni bilioni 100, magazeti yote na mitandaoni kote ingechafuka Simba ni waongo. Ligi yetu inaharibiwa na waamuzi, ligi yetu inaharibiwa na waandishi machawa. Ndio ni wanaoharibu ligi ya Tanzania. Haya mnaotuhoji yafikisheni kama yalivyo. Yafikisheni kama yalivyo. Haya mnaotuhoji haya, hizi interview tunazozifanya, yafikisheni kama yalivyo, ili watu wakiyasikia wayasikie. Sawa. Leo hii makosa aliyofanya Arajiga na rasmeni wake, bodi ya waamuzi hawajatoka kuongea kitu chochote, wakati Ulaya haiko hivyo. Sijui mnaelewa? Ulaya haipo hivyo. Hata kama ni samani ya kinafiki toka tushaona mechi moja mwamuzi aliharibu asubuhi tu, ni marefari ni wa England, anatoka anaomba radhi, hata kama matokeo hayatobadilika. Unaambiwa samani ni neno dogo sana, akili na samani kubwa. Wanatoka wanasema tunaomba radhi, ni kwa makosa ya mwamuzi wetu, tutafanyia kazi. Mashabiki wanaridhika, ni wanalipokea lile na mambo mengine yanaendelea. Kwa hivi mnavyokuja, njoeni sana tu, sisi tutapokeeni. Sisi mtufunge, Tufungwe, tushinde, nyie njoeni. Sisi tutapokeeni. Na sio nyie, kama ziko media nyingi njoeni. Sisi hapa tuongelei kiuchawa. Sisi tunaongelea mpira. Na ndio maana toka ulivyotuoji sisi hatumlengi mtu. Ila tunalenga kwa manufaa makubwa ya mpira. Hatulengi kwa manufaa ya Simba Sports Club, ila kwa manufaa makubwa ya taifa letu. Leo hii taifa letu sisi limekuwa kichaka cha kujifichia tu. Ukimtoa Mbwana Samatta, sawa? Ukimtoa Miroshi, sawa? Ukimtoa yule mtoto ni Kevin John, sawa? Hawa ndio wachezaji wakubwa ambao na Ebigod Msuva, wakubwa walotoka ni kwenye ligi ya Tanzania. Nitajie ni wengine ni wanaocheza nje. Wapo. Kwa nini hawa tambo tunasema ni wachezaji wakubwa wasiende kuonesha ukubwa wao kule, ili tunapoita timu ya taifa tupate maprofessional wengi? Lakini kila siku ni Mbwana, Msuva, Miroshi, Mbappe, imeisha. Kevin John, Hebigod Msuva, Mbwana Samatta, Miroshi, Kevin John, imeisha. Hawa wengine tunaosema ni wakubwa katika mpira wa Tanzania, kwa nini hatuwaoni kule kendi kimataifa? Bro, mimi nataka nikwambie neno moja tu nimalize. Simba ndo klabu ambaye inasimamia misingi na taratibu za mpira. Simba hata imsajili mchezaji leo, amekiwasha mechi moja, mkifika bei Simba wanawapeni. Simba imemuuza Luis Jose Miquissone akiwa kwenye piki ya hali ya juu. Al Ahly wanafika bei, tunaambia chukueni. Clatous Chota Chama pesa yake ya kwanza kubwa ameipata, anatoka Simba Sports Club. Kote kazunguka, lakini jina akaja kulipatia Simba Sports Club. Anauzwa kwa pesa nyingi, anaondoka. Sawa. Amekoja Osman Pape Sakho, tumemuona kijana mdogo alivyoonyesha, nenda. Kwa sababu gani? Tunasimamia uweredi. Kwa sababu mchezaji ananunuliwa na kuuzwa. Simba haing'ang'anii mchezaji, haiui kipaji cha mchezaji. Onesha, timu ikifika bei utaondoka. Ile ndo timu ya mpira. Tunaona nyuma mwiko wamemuuza Mayele na kumtupia majini afeli arudi nyuma mwiko. Ila sisi tukimuuza mchezaji tunafurahi kumuona akicheza. Akiweka benchi tunaumia. Kwa nini tunaumia? Kwa sababu yule mchezaji akicheza vizuri wataulizwa umemsajili kutoka timu gani, watasema Simba Sports Club. Iko wapi? Ni Tanzania. Ni wanarudi kwenye ramani ya dunia. Tanzania iko wapi? Iko Afrika. Bara gani la Afrika? Wanaitafuta, wanaanza ni kwa Simba haikufika pale kwa bahati mbaya brother. Na haikufika pale kwa kutengeneza propaganda, kwa kuwaaminisha watu ni bora ligi ya ndani afu nje ni mdebwedo. Hapana. Sisi Simba Sports tumefika pale kwa jitihada za jasho na damu. Msimuni tumesajili, hatujapiga hatua, tunaenda tunachukua wengine. Nani alikuwa anategemea kwamba Simba Sports Club msimu unaoisha ni atacheza ni finali ya shirikisho? Nyuma mwiko amefika finali, medali zile walikuwa wanatembea nazo ni kama sikukuu, wameenda nazo hadi Ikulu. Ila kwa kuwa Simba ni timu ya mpira, imevaa medali, dhamira ilikuwa sio medali, dhamira ilikuwa ni ubingwa. Mchezaji anavishwa medali pale pale, anaitoa, anaishika mkononi, kuonesha kwamba dhamira yetu ilikuwa sio ili bati sisi. Sisi dhamira yetu ilikuwa lile kombe. Ila kwa kuwa mmetuhujumu, si bati zenu tunashika mkononi. Sisi tulikwenda kucheza fainali tubebe ubingwa wa shirikisho, ndio ilikuwa dhamira yetu. Na hiyo ndo Simba Sports Club. Kwa hiyo haya mahojiano yapelekeni kama yalivyo. Mimi kuna watu nimewataja kwa majina. Wapunguze uchawa. Yaani kwa kauli aliongea Mbwaduke siku ile, sikutegemea kama kuna siku angekuja akaongea hivi ambao anajiita ni mzee wa fact. Lakini nakwambia clear goli. Sijui umeelewa? Lakini mkufunzi wa waamuzi mstaafu anakwambia sio goli. Offside clear. Lakini Mbwaduke ambao tunakesha kumwamini kumfuatilia anatuambia lile ni goli. Unaopeleka wapi mpira wa Tanzania? Refari atakuja ni kuomba radhi? Hawezi kuomba radhi wakati wenyewe ni waandishi mnasagana. Kwa hiyo mimi niwaombeni tu. Nyie mna dhamana kubwa ya kufikisha mpira mbali. Na nyie mna dhamana ya kuua mpira wa Tanzania. Ilivyotoka takwimu ya ligi bora barani Afrika ni ya 5. Hakuna mchambuzi hata mmoja alokuja akaoji, je, ligi yetu ni ya 5, je, waamuzi wetu hao ni kweli ni wanastahili hapo?
Kwa sababu ligi haiwezi kuwa bora kama huna marefari bora. Tunapataje ligi bora ikiwa hatuna ni marefa bora? Hizi zote ni wanashindwa kujua ni kwamba ni juhudi za nani? Za Simba Sports Club. La mwisho la kumalizia, mimi ni msifu na nimpongeze na Mwenyezi Mungu aendelee kumuweka na kumuweka na kumuweka Mohamed Dewji Mo. Yeye ndo amekuja kufanya mabadiliko ya mpira wa Tanzania. Yeye ndo amekuja kuwaambia watu kwamba mpira unahitaji pesa, unahitaji propaganda. Wale Betway wanaokaa pale, Diadora anakaa pale, Jeruti anaweka mabilioni. Ni dhamana kubwa aliyoibeba Mohamed Dewji Mo kuifikisha klabu pale ilipofika. Kwa sababu tendo la kuweka ile bilioni 20 yeye imewaaminisha watu wengine kwamba kwenye mpira linawezekana. Leo hii kuna B30 zimeingia, kuna kampuni kubwa Diadora imekaa pale. Hii yote kwa sababu yake. Yote ni kwa sababu yake. Katika mtu ambaye bodi ya ligi TFF ningewaona siku moja wanatoa tuzo ya heshima kwa Mohamed Dewji Mo, ningewaheshimu sana, kwa sababu yeye ndo amekuja kutuonesha wapi mpira unatakiwa uende. Wapi mpira unatakiwa uendeshwe, ni yeye. Tusimdharau kwa sababu ya wawekezaji na wanaokuja Simba Sports Club, ila aendelee kuheshimiwa kwa kila anachokiweka Simba Sports Club. Haya matunda yanayokuja Simba, yeye ndo aloyabeba mgongoni kwake kwa kuaminisha watu. Leo hii Mwarabu anaiokopa Simba kwa sababu yeye alithubutu kufanya. Nyuma mwiko sio alikuwepo Manji pale, alifanya nini? Mwisho wa siku alifanyaje? Aliondoka. Lakini Mohamed Dewji Mo, Mungu aendelee kumuweka. Aendelee ni kuisupport Simba, asisikie maneno yoyote. Na yeye namuombea kwa TFF na kwa bodi ya ligi waandae tuzo maalum ya kumkabidhi Mohamed Dewji Mo, kwa sababu kaufikisha mpira wetu wa Tanzania mbali. Katika ligi ya 5 barani Afrika, Mohamed Dewji jina lake lipo. Ya kwangu ni hayo tu.
Shukrani sana.
Asante sana.